Ni kwamba tangu zamani, kwa kila mtu anafahamu kwamba maeneo haya ni nyeti, hayaruhusiwi mwanamke yeyote. Kwa mfano anayetembea na mwanamume au mwanamume anayetembea na mke
Mwanamume anaotembea na mwanamke
Haruhusiwi.
haruhusiwi.
haruhusiwi kukanyaga huko.
Yaani labda baada ya miezi 4 ndio unaruhusiwa sasa kuvuka. Yaani kwa muda wa miezi 4 hujawahi kukutana na mwanamke.
Lakini nyie, mbona nyie wazee mpo?
Sisi tupo, yani tumestaafu.
Kwa hiyo hamzai ndio maana
Wazi kwamba kijana katika taratibu za mila na desturi. Kwa hiyo kwa hayo aliyokuambia mwanamiji mwenzangu, utunzaji wa vyanzo vya maji sio sisi ambayo tumeanza kuyatunza,
Kutoka kale
ni kutoka karne na karne.
mlikuta.
Tunayanena ya mababu na mababu na mababu, tunarithi.
Tunarithi.
Huu ni urithi,
Kwa hiyo hata viongozi akija lazima aje kwa utaratibu.
anakuja kwa utaratibu, kwa kuuliza ni kwa namna gani kuingia humu.
Na atakuta watu wanaelewa, anamuonyesha
Sasa moja, kwa upande wa mwanamke,
Haruhusiwi kabisa.
mtoto wa kike akisha kuwa na titi akibalehe, hawezi akaingia kwenye vyanzo vya maji.
kuwa na matiti ukifunja unga hawezi kukanyaga,
Sawa eh? Akisha balehe mtoto wa kike ni marufuku kuingia kwenye vyanzo vya maji. Mtoto wa kiume akisha tahiriwa ameingia kwenye jando, kama ameshirikiana na mwanamke
Haruhusiwi tena.
haingii hapa
akampa mimba,
Haruhusiwi.
hata kama unaficha
Hata kama unaficha
hata kama unaficha
itajitokeza
itakuja kujitokeza.
itakuja kujitokeza nyuma. Unaona? Lakini madai yako ni mbuzi 4
Fine.
Wanachinjiwa hapa.
fine,
Wanachinjiwa hapa.
na sinaletwa hapa hapa
na hapa hapa zinaletwa hapa, pombe inakorogwa,
Na pombe.
hivi hapo,
mbuzi 3 zitakuja, na ndio pate unatemewa mate na wenamiji. Na ndio maana ya utunzaji wa mazingira kwenye vyanzo vya maji.
bila hivyo hakushuru. Cha Wenamiji, nasikia Wenamiji ni kama serikali kuu ya Watanzania na Waswahili ni sawa tu.
Wanamiji nini? Sheria za hapa chanzo cha maji kinaitwaje?
Kinaitwa Riso, inaitwa Riso.
Chanzo inaitwa Riso. Sheria za hapa zikoje? Maana tumeambiwa wanawake hawafiki na vitu kama hivyo.
Kwa sababu wamama unajua huwa ndio wanatusaa, sio lazima wakanyage ile kitu. Mwanaume tu na mwanaume si wote, na sisi tuko mbali, mtu na wanawake hasogei pale. Wanawake nao wanajua huko kwao hawakaribii kusanya wote, nasikia.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana hii, maana yake ndio hiyo.
Na hiki chanzo kina miaka mingapi?
Tujua sisi ya kale tulikuta na kina babu walikuta, tumejengewa hata mamiti,
Na mmeambiwa hata kiongozi haruhusiwi kuingia huku.
Kiongozi
Yaani hata kama awe nani haruhusiwi kufika kwenye vyanzo hivi.
ataingia kama atumia wanawake, kama anatumia wanawake huwezi kuingia pale.
Kwa nini haruhusiwi kuingia?
Sisi tulikuta ndivyo ilipangwa tangu kale, tangu ardhi hii ianze na hiyo ilianza ya ikaanzwa hii Yesu ya maji na tawi na miti, ndio wasimamizi wa hii kitu. Hata mzee kama anatumia wanawake hawezi kuingia pale, hawezi.
Kama ukiwa unatumia na ukaingia inakuwaje?
Moto, nakwambia moto, moto ki
Nini inakuwa moto?
hata watoto wako wanakwisha.
Wanakufa. Kama una mke umeoa,
Ni sawa, huwezi ukaingia hapa.
Ni kama huko hivi unaweza ukaingia.